Jeshi la Indonesia limeondoa rasmi sharti lililodumu kwa miongo kadhaa la ubikra kwa mabinti wanaotaka kujiunga na jeshi la nchi hiyo. Kwa miaka mingi, ili binti au mwanamke ajiunge na jeshi la nchi hiyo, alilazimika kufanyiwa vipimo vya ubikra kabla ya kuruhusiwa kujiunga, ikiwemo kuingiziwa vidole katika sehemu zake za ukeni. Sharti hili lilikuwa ni lazima, lakini lilikosolewa vikali na wanaharakati likitajwa kama ni la kudhalilisha na kunyima haki ama kuzima ndoto za wanawake wa nchi hiyo wanaotaka kuwa wanajeshi lakini hawana bikra. Zoezi hili la kupima ubikra wakati mwingine hufanywa mpaka kwa wanawake walio katika hatua ya umri wa kuolewa, na anayekataa huondolewa kwenye mchakato wa kuingia jeshini. Vipimo vya ubikra ni unyanyasaji wa kijinsia. Hizi sera lazima ziondolewe, alisema Andrews Holzono, mtafiti katika shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch nchini Indonesia. Kawaida katika kufanya vipimo hivi huwaingizia vidole viwili katika sehemu zao za siri kuchunguza kama wamewahi kuingiliwa ama kufanya mapenzi na mwanaume, alisema. Wanawake wengi waliozungumza na shirika hilo wanasema zoezi hilo la kupima kwa kutumia vidole ni la maumivu mno na wasingependa kulisikia. Kilio cha watetezi hawa na wanawake wa Indonesia kimesikika na jeshi limeamua kufuta sharti hilo, na sasa wanawake ama mabinti wanapimwa kwa vigezo vingine ikiwemo afya na uwezo wao wa kuhimili shughuli za jeshi. Na kwenye stori nyingine kutokea nchini Afghanistan, wanamgambo wa Taliban wametishia kuyachukulia hatua mataifa ya Marekani na Uingereza ikiwa watashindwa kuondoa wanajeshi wao kufikia Agosti 31 mwaka huu. Kauli ya Taliban inakuja siku moja baada ya rais wa Marekani Joe Biden kusema kuwa kuna uwezekano wa kuongeza muda wa wanajeshi wao kuendelea kukaa nchini Afghanistan, wakati waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace akisema shughuli za kuwaondoa wanajeshi wa Uingereza inaweza kukamilika ndani ya saa na sio wiki. Msemaji wa Taliban amesema kundi hilo halitakubaliana na hatua ya mataifa hayo kuongeza muda wa wanajeshi wao kukaa nchini humo na kuahidi kuchukua hatua kali ikiwa wanajeshi wataendelea kubaki nchini humo. Awali Rais Biden alionya kuwa shughuli za kuwatoa Wamarekani wote nchini Afghanistan inaweza kuwa ni ndefu na ya kuumiza. Haitawezekana kuwatoa maelfu ya watu nchini Afghanistan bila kushuhudia maumivu na kuwapoteza watu na picha tunazoziona kwenye television, Rais Biden alisema, akiongeza kuwa zaidi ya watu takriban 11,000 wameondolewa nchini Afghanistan ndani ya saa 36 na kufanya jumla ya watu walioondolewa nchini humo kufikia 33,000 siku ya Jumapili. Zaidi ya watu takriban 20,000 wanasubiri kutolewa kutoka uwanja wa ndege wa Kabul. Uingereza inataka kuongeza idadi ya watu wanaotolewa nchini Afghanistan kufikia 12,000, lakini waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema kufanikiwa kwa hatua hiyo kunategemea wanajeshi wa Marekani kuendelea kudhibiti uwanja wa ndege. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia kutoka hapa DW24 Swahili. Mimi ni Erastomashauri. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama DW24 Swahili.